105 mstari wa 4. Kuna kitu hapo ambacho cha msingi sana kama Mkristo unatakiwa ukipate. Zaburi 105 mstari wa 4.
Nasoma.
Amen.
Mtakeni Bwana na nguvu zake,
Mtakeni Bwana na nguvu zake,
utafuteni uso wake siku zote.
utafuteni uso wake siku zote. Biblia inasema mtakeni Bwana, sio mtake Bwana tu, na pia na nguvu zake, na sio nguvu zake tu, na pia utafute uso wake siku zote. Kuna vitu vitatu ambavyo jioni ya leo tunataka tukajifunze, na jioni ya leo tutaenda kumwomba Mungu. Kitu cha kwanza, kumtaka Mungu. Kumtaka Mungu. Andika hiyo. Leo nimesema nataka kuwa mwalimu. Pointi ya kwanza, kumtaka Mungu. Na pointi ya pili, nguvu zake. Kustaka nguvu za Mungu. Au unaweza kuandika nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Na pointi ya tatu, uso wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inaposema mtake Bwana anamaanisha nini? Na inaposema nguvu zake anamaanisha nini? Naposema uso wa Mungu anamaanisha nini? Kwa nini amesema takeni Bwana? Kwa nini wanasema tusitake na nguvu za Bwana? Kwa nini amesema tutafute uso wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu hapo. Kuna kitu hapo ambacho cha msingi sana. Kuokoka ni jambo jingine, kumtaka Mungu ni jambo jingine, kuwa na nguvu za Mungu ni jambo jingine, kuwa na uso wa Mungu ni jambo jingine. Unapookoka ina maana unafanya registration, unajisajili katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuokoka, Biblia inasema ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako. Amina. Ukimkiri Yesu na kuamini utaokoka. Na walisema kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa nini? Kwa moyo uamini. Kinachoanza imani. Ile imani ya kumwamini Yesu inakupa haki wewe ya kumkiri Yesu. Imani inaleta haki. Alafu ile haki inakupa wewe, imani inakupa haki ya kumkiri Yesu. Kwa hiyo unapomkiri Yesu ndipo wokovu unakujilia. Kwa hiyo usipomwamini Yesu, asiyemwamini Yesu hana haki ya kumkiri Yesu. Kwa hiyo lazima uamini ndani ndipo uweze kumkiri Yesu. Ukishamkiri ndipo upate wokovu. Kwa lugha nyingine, imani inakupa haki ya kuomba. Sio kwamba maombi ndiyo yanayoleta majibu. Kuomba hakuleti majibu, ila lazima maombi yenye imani ndiyo yenye majibu. Na ndio maana Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Amina. Sio kwa maombi, wala sio kwa malaika, wala sio kwa, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Amen. Kwa hiyo nini kinachoanza? Imani inatakiwa ianze. Unapotaka kulindwa na nguvu za Mungu, sharti uamini. Ukishaamini, ile imani ikupe wewe haki ya kuomba ulinzi kwa Mungu. Amen. Amen.
Kwa hiyo hutakiwi kuomba tu, unatakiwa uanze uwe na imani. Ukishakuwa na imani ndipo uombe. Kwa hiyo imani inakupa haki ya kumkiri Yesu ili upate wokovu. Kwa hiyo ukishapata wokovu, kuna vitu ambavyo vya msingi ambavyo mtu uliokoka unatakiwa uwe navyo. Cha kwanza tunayo, Biblia inasema mtakeni Bwana. Tunaposema mtakeni Bwana, Biblia inamaanisha nini? Mtakeni Bwana ni kuwa na Mungu au ni kuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja nikupe mfano huu. Nikupe mfano huu. Mwanaume kijana amefikia wakati wa kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anapompenda binti au anapomtamkia binti kwamba nataka nikuoe, haimaanishi hata kama binti amekubali, haimaanishi tayari amekuwa na binti, binti amekuoa kwake. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumwambia binti na kupenda akakukubalia haimaanishi kwamba ndo una binti. Hii maana yake nini? Unapokubali kuokoka haimaanishi tayari moja kwa moja una Mungu ndani. Kuna kitu kingine ambacho unatakiwa hatua uchukue. Kwa hiyo binti anaposema ndio, kuna jambo jingine kijana anatakiwa afanye jitihada awe na yule binti. Mnanielewa? Mnanielewa? Nitolee mfano hapo, mchungaji nadhani hawezi kukasirika.